Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao mara kadhaa wamekuwa wakizungumzwa sana mtandaoni, na hii yote ni kutokana na namna ambavyo warembo mbalimbali wamekuwa wakionyesha baadhi ya videos au pictures ambazo wamemchukua akiwa hajitambui. Na kama unakumbuka juzi kati hapa mrembo Rose D Chocolate ali post pictures akiwa na Harmonize, ni nyumbani kwake, maana ile ni sehemu ambayo mara kadhaa amekuwa akipost kwenye page yake, ni sebuleni kwake. Alipost pictures zake nyingi nyingi, alafu kwenye slide show akaweka na picha za Harmonize. Sasa kile kitu ni kumbe hakikumpendeza Harmonize kabisa, na sio tu kutokumpendeza, lakini Harmonize alimpeleka polisi kwa kumpost picha mnato ambazo yeye hajaridhia kupostiwa, kwa sababu zile picha ukiziona Harmonize alikuwa amelala, so Rose alimuibia akampiga picha. Kwa sasa kilichotokea ni kwamba Rose ameitwa polisi na anakiri wazi kwamba alifanya kosa kumpiga picha Harmonize bila yeye kujua na kuzipost, na ameomba msamaha, amemwomba Harmonize msamaha na amemuita kabisa my brother. By the way, wacha nitakuja kukuelezea vizuri, lakini Rose na Harmonize ni kama wanajuana before hata hizi picha kupostiana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Always niko hapa kukupa zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani, na niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Tuko nao hapa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile anachostahili kupitia Silent Ocean. Wao ndo wanasababisha mchongo mzima. Karibu sana, wacha tuangazie kwa ukaribu hii story ya Rosie di Chocolate. Chocolate. Okay. Rosie kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa amepost picha ya Harmonize and then akaweka caption inayosomeka hivi: ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Rosie Mwanga. Akajitagi kabisa Rose di Chocolate. Chocolate. Anasema anakiri kuitwa kituo cha polisi kwa mahojiano kufuatia kosa nililolifanya la kumpiga picha Harmonize picha za mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala, na kuzisambaza mtandaoni. Nimekiri makosa hayo mbele ya polisi na nimeomba radhi. Nipo mbele yenu kumwomba radhi mhusika kwa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha anasema hakika kitendo hicho ni cha udhalilishaji na nimetambua kwamba ni makosa kisheria, pia sio kitendo cha kibinadamu. Samahani sana my brother. Sasa ndo nawaza sasa Harmonize alikuwa nyumbani kwa Rose, lakini pia si mara ya kwanza kuwaona karibu Rose na Harmonize, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, Rose na yupo kwenye video ya nani anaitwa ya Harmonize, ni You Better Go if I'm not mistaken. Ngoja niangalie hapa the video. Lakini ni kwamba yani tayari waishafanya kazi na hata ukaribu upo. Harmonize, hii video ni You Better Go if I'm not mistaken. You Better Go. You Better Go hivi na video. Yeah. Ni Rose, yes. Rose yupo kwenye hii video ya You Better Go. Achana na ile lyrics video, kwenye hii official video Rose yupo kwenye hii video. So ishafanya kazi, ukaribu upo. Na ndo kama hivyo, labda alikuwa anaenda mpaka nyumbani, ndo picha hizo unaziona. Hapa ni kwa Rose. So Rose, kwa nini sasa alimpiga picha akiwa amelala? Au alikuwa anachangamsha Insta labda. But anyway, unajua Rose duka lake lilikuwa karibu na mtaa ambao na huwa anapita pita huo mtaa. Sasa jana wakati napita, duka lake limehama kama nilivyosema lilikuwa. Wakati napita kuna mtu akaniambia, unajua polisi walikuwa hapa, wamekuja wamemchukua dada wa duka hili hapa. Nikaambia, kwa nini? Anasema walikuwa wanamtafuta Rose. Rose duka lake limehama, nafikiri hata mwezi haujafika.
Amehamisha duka pale. So nafikiri walijua duka lake bado liko pale. So wakamfuata yule mtu ambaye yuko kwenye duka pale, wakamchukua kwa ajili ya maelezo, lakini nafikiri walielewana kwamba sio duka la huyu dada tena. So alikuwa anatafutwa na polisi kabisa. This is serious. Yani sio kwamba ni kitu amekiandika tu. Mara ya kwanza wakati nasoma nilijua labda Rose kaandika tu kuclear jina la Harmonize, lakini trust me, Harmonize alimchukulia hatua. Sasa huyu ni Rose ambaye mtandaoni anajulikana na nini. Kuna yule dada mwingine tena ambaye alikuwa anajishoot video Harmonize amelala fofofo huko nyuma. Sijui naye alichukuliwa hatua gani, lakini yes, hii sio nzuri. Kumchukua mtu akiwa amelala, that's not okay. Ni dhahiri kwamba asingependa iende hivi, kwa sababu huyu anakuaga na mishemishe zake, mahusiano yake anaingia kwenye kazi zake kabisa, yani anaya publish kabisa kwamba hili ni uhusiano langu na ni part of my life. Lakini sijui kama wana mahusiano, usije ukani cult vibaya ukahisi nimesema wana mahusiano, lakini wanaweza kaa na mahusiano ila sio ya kimapenzi, mpaka mtu anafika nyumbani, mpaka analala. Wewe unaweza ukaenda kwa mtu mpaka usinzie na sio mshikaji wako. Unajua wanaweza wakawa na mahusiano fulani, lakini sio kila mahusiano ambayo msanii anayo na mtu fulani iwe ya kirafiki, ya kindugu, na yawe published mtandaoni, sio sawa. Kwa hivyo ni vizuri Rose kuomba msamaha hadharani, kwa sababu kama angempeleka polisi akaface consequences bila ya kuomba msamaha kama hivi, sisi tungechukulia barida. Harmonize mwenyewe anapenda vitu hivyo vya kupostiwa na nini, lakini kumbe ni kitu ambacho sio kinamvutia mhusika, hapendi, lakini ndio hivyo, hana namna. Kwa sababu watu wengine ndio hivyo wanahisi labda, unajua anaweza akawa hakuwa na nia mbaya, labda alitaka tu izungumzwe na nini, lakini angalia hizi picha ambazo mamba amelala, sijui ameshika nini mkononi hapo, ila Rose amepinda. Sasa kwa nini amepiga picha mtu akiwa amelala? Ni nzuri picha fulani hivi nzuri, lakini sasa sio picha ambazo muhusika ametaka ziende. Tungeweza kupiga picha za kawaida tujuliane tu tuna project nyingine inafuata, lakini hizi kabisa watu wanaijua sebule yako na mimi nimelala fofofo. Huo sio unyama. So habari ndo hiyo kwamba Rose ameomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya, kupost picha za Harmonize, picha mnato kama mwenyewe anavyosema, bila ruhusa ya mhusika. Na nafikiri itakuwa fundisho kwa wengine wote ambao walikuwa wanafikiria kufanya kitu hiki, whether kwa Harmonize au kwa mtu mwingine yeyote yule. Usifanye hivyo, okay? Usifanye hivyo kabisa. Mpige picha mtu awe anajua kabisa anapigwa picha. Oh yes, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. I'm your girl, Sarafina Jerry. Bye.